Ewe nguvu ya giza uliyekaa kwenye malango ya ajira, malango ya ajira, malango ya ajira yawe wazi. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila viapo walivyoapa kwamba hutaajiliwa, kila sadaka waliotoa kusema hutaajiliwa, kupinga usiajiriwe, kupinga usipate kazi, kupinga usipate kazi, kupinga usipate kazi, wakafunga ufahamu, wamefunga ufahamu, wamefunga ufahamu, wamecheza na ufahamu wako. Na mwaga moto na damu Yesu, moto na damu Yesu. Fire, nyie mnaomzuia muondoke. Come out. Toka, toka, achia ajira, toka, achia ajira. Nafungua mlango wa kuajiriwa, ninaita ajira mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ninaita ajira, ninaita ajira mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. We nani unayemzuia? Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ajira, ninaita ajira, ninaita ajira, ninaita ajira. Mliowazuia, ulikomzuia kwenda, ulikomzuia kwenda, na kata kamba kwenye hatua zake. Achia hatua, hatua zake, hatua zake, hatua zake, hatua zake. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Malango ya ajira yafunguke, yafunguke. Achia ufahamu wake, ufahamu, ufahamu. Fire in the name of Jesus. Hata ridhika. Fire in the name of Jesus. Lekata mamando robo sika mahando. Achia ajira, achia ajira. Mlimfukuzisha kazi, mlimfukuzisha kazi. Enyi mapepo na majini, enyi nguvu za giza mnaozuia, fire in the name of Jesus, muondoke, toka, mwachie. Nafungua mlango wa ajira kubwa, ajira kubwa, ajira kubwa. Natakasa cheti chake, natakasa cheti chake. Leberika mande lebo shika mahando rika palagoli mahanda rabosika. Akanyonye matiti ya wafalme, akanyonye matiti ya wafalme, akanyonye matiti ya wafalme. In the name of Jesus. Na maziwa, na maziwa, na maziwa. Rabokosa kamande libokoli parande beligo margaske pelira bahando. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, milango ya kuajiriwa ajiriwe, apigiwe simu, apigiwe simu kokote alikowahi kupeleka CV, kokote atakapopeleka CV, in the name of Jesus. Ninatuma malaika, ninatuma moto na damu ya mwana kondoo. E Bwana Yesu, ninaomba sasa, tuma malaika wako, tuma malaika wako, tuma malaika wako kokote alikoomba kazi, milango ikawe wazi, simu zikaite. In the name of Jesus. Na hakuna wa kupinga hilo, hayuko wa kupinga hilo. Kila atakayejaribu kupinga, yule malaika maalum ambaye Bwana umemtuma mbele akapigane nao na akawakatekate na kuwaharibu katika jina la Yesu. Lango ya ajira, milango ya kuajiriwa ifunguke, milango ya kuajiriwa popote atakapoenda kuomba kazi apate kazi, na kule ambako aliomba kazi, Rabu Shateli Belegos, wampigie simu. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Baba, ninaomba ule upako wa kuforce, that forcing anointing, forcing anointing. I force it in the name of Jesus. I force it. I force it. I force employment. I force it in Jesus name. Lekepeli mahando. Na hicho kituo ambacho yupo hata sasa, kwa damu ya mwana kondoo, kila aliyekaa na fedha zake, utiisho wa Mungu ushuke juu yao. Wengine Bwana ukasema nao kwenye ndoto, wakarejeshe fedha anazodai. In the name of Jesus, kwa urejesho wa ajabu warudishe hizo fedha. Ndiyo namtakasa, na ng'oa roho yoyote iliyofunga kibali, na tamka upako wa Esther, Esther's anointing, Esther's anointing. Mafuta ya Esther yakae juu yako, mafuta ya Esther. Roho wa Bwana shuka kama mafuta ya Esther, mpake mafuta ya Esther, mtie mafuta ya Esther, mafuta ya Esther. Kibali, kibali, kibali.
Kibali juu yako, kibali juu yako in the name of Jesus. Kibali, kibali kwenye maofisi, kibali kwa wale ambao wameleta watoto kwako, kibali mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, in the name of Jesus. Leko mande liberado skele balagoli jagida balagoli amande ribo sikamante, katika jina la Yesu. Lebe lemo sikamande ribo shita. Esther's anointing, Esther's anointing upon you. Esther's anointing, Esther's anointing, Esther's anointing, Esther's anointing, Esther's anointing. In the name Jesus. Amen. Hello. Hello. Regina. Karabo shentele beragoske belida baragoli. Kala babora daba santa labakoli. Kala mamonte lebelagoske belida mahando. Tunafungua milango ya ajira. Natakasa vyeti vyake kuanzia leo kwa jina la Yesu. Havitatumika na mwingine yoyote. Ninateketeza kwa moto yoyote. Hatatumia vyeti wala kipawa ulichopewa wala nyota uliopewa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Hello. Regina. Kala barada bashanta la baragoske belida baragadi. Kariga mande le baragoske beli monte le baragosh. Kala baragata la bakora gadeli bela gonte le belagoli. Kala balada baseke tele bela gola mose tele bela goli. Kariga balgadia mande le belagoske le belagande belgo beli. Kalgadeli belgaduske le belgando moshante le belagos. Karabora dabasente le belagoli mosia taladeli. Karababoli moseketeli peragoli monte lebeli. Karabo shanta la balagose li belagande meskele beli mokoli. Jagida balagozi peliga margando mosete le bragande. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Hello.
Hello.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo.
Nilikuwa nakuita, ulikuwa unashindwa kuongea. Ila ulikuwa unanisikia.
Nilikuwa nakusikia.
Unaona nini?
Nimeona tu kufuli kubwa limefungwa.
Alafu ikatokea nini?
Ikatokea na nikaona pia kuna ni kama vile mstari umechorwa fulani hivi.
Ndio hiyo sasa. Wamesema hautapita.
Sawa.
Alafu
Pale nilipokuwa nazidi kuomba nikawa naona milango inafunguka.
milango hivi yenye makufuli. Milango uliona mingapi?
Niliona miwili.
Imefunguka mingapi?
Imefunguka yote.
Unaelewa maana yake?
Sijaelewa sana lakini nahisi kama vile kuna kitu kilikuwa kimefungwa kwenye ajira.
Sio wewe sasa hivi, yani iko hivi, mchawi akikufunga kwa mfano, si ndio?
Ndio.
Anafungaga milango. Yaani mfano ajira ni kina chumba maalum, umenielewa eh? Na ndani ya ajira kuna vyumba vingine.
Sawa.
Kwa mfano kuna watu ndoa ni mlango ambao ndani yake tena kuna milango mingine. Yaani kuna watu ili afanikiwe mfano kwenye huduma lazima aoe, hasa wanawake lazima aolewe.
Sawa.
Umenielewa? Asipofanya hivyo kuna aina ya milango haiwezi kufunguka kwa sababu hiyo milango ipo ndani ya mlango mmoja. Lazima ujue ajira ni mlango, ndoa ni mlango. Ukifunga wanafungaga kufuli kama ulivyoona, mlango wanaufunga alafu wanaweka walinzi.
Sawa.
Umenielewa eh? Au wanakwambia hivi utafika kwenye mlango utavuka, kwa hiyo wanakucholea mstari.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Okay, sasa ule mstari uliona ulikuwa wapi?
Ele mstari
Nini? Ulikuwa upo tu kama huku kwenye ardhi.
katalamantelevelagoske rangi gani? Shakita pelegas rikama.
Umechorwa tu kama na kidole si na fimbo.
Alafu baadaye ukajisije? Ukajisikiaje?
Nilikuwa nahisi tu mwili una najihisi kujinyoosha basi.
Antalabakoli ya mahando ribo sika. Baba, asante kwa ajili ya kufungua hiyo milango, milango ya ajira, milango ya ajira, milango ya ajira, malango ya masaa haya, kila mstari aliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho wa kwamba hatavuka, kwamba hataenda zaidi ya hapa. Ninafuta huo mstari, namvusha kwenye huo mstari. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Huo mguu wamekufunga wakasema okay, hataenda, hataenda. Haya, na hiyo milango imefunguka na yeye anaingia, namuingiza kwenye Kanani yake, na kata hiyo mikufu, hiyo minyororo kwenye mguu wake huo mmoja, katika achia uliyeshikilia huo mguu, toka, achia mguu wake. Kama mmekaa kwenye mguu hapo mnazuia. Taya, achia hatua zake aende kwenye ajira yake. Taya, milango iko wazi, anapaswa kuingia. Taya, in the name of Jesus. Huo mstari mliouchora kwenye ulimwengu wa roho na uvunja. Vunja, mwachia aende. Mwachia aende. Power, Holy Ghost. Power, hamtashikilia tena huo mguu. Yes. Come out. Achia miguu yote. Come out. Come out. Come out. Come out. Katika kwenye huo mguu wamekushika nyuma ya kisigino, wanasema huyu hataenda, huyu hataenda, huyu hataenda, huyu hataenda, huyu hataenda. Wanasema hutaenda, hutaajiriwa, hutaenda, hutaajiriwa. Wanasema huyu atakuwa maskini, hawezi kuajiriwa, hawezi kuajiriwa. Wanasema huyu ni maskini, hawezi kuajiriwa, hata msaidia mme wake, hawezi kuajiriwa. Enyi mlio hapa, viapo vya giza na kata hivyo viapo katika kuanzia sasa. Die, die, die. Na laani nguvu zenu, na laani nguvu zenu, na laani mipango yenu, na laani hila zenu, na laani maneno yenu. The name of Jesus. Na laani nguvu zenu na wafisha kama mtini. In the name of Jesus. The name of Jesus. Hatazuiwa na mistari yoyote. Namuingiza kwenye vyumba, kwenye chumba chake, namuingiza kwenye lango, lango la mafanikio, lango la mafanikio, namuingiza kwenye lango la mafanikio by the power of the Holy Ghost, by forcing anointing, by the forcing anointing. Natamka kibali kwenye maisha yake, kibali cha kazi, kibali cha ajira, kibali mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kila upande kibali. The name of Jesus. Simu zikaanze kuita leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, simu zikaite leo, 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 zianze kuita. Waliomkataa wamrudie, waliomwacha wamrudie kwa jina la Yesu. Maana walimwacha kwa hila za adui. Adui alipanda fahamu zisizo sahihi. In the name of Jesus. Waliomwacha wamrudie, waliomwacha wamrudie. Ninaongea kwenye ulimwengu wa roho. Waliomwacha wamrudie, waliomwacha wamrudie, waliomwacha wamrudie, waliomwacha wamrudie. Leo hii, leo hii hii, leo hii hii. Waliomwacha wamrudie, waliomwacha wamrudie, waliomwacha wamrudie. Leo hii hii, leo hii hii. Kibali kwa mme wake, kibali kwenye kazi aliyoondoka. Mlimuondoa, mlimuondoa kwenye hiyo kazi. Haya, anarudishwa, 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 anarudishwa. Ule upendo wa mwanzo wa mme wake. Narudisha kibali, kibali cha kazi, kibali cha ajira, kibali cha ndoa. Kaya, muondoke.
The name of Jesus. Hatazuiliwa kuanzia leo. Hatazuiliwa hiyo kazi. Hatazuiliwa. Nguvu yoyote itakayojaribu kuzuia ikutane na radi ya moto. Radi ya moto, radi na upanga wa moto, miale ya moto maelfu na maelfu, miale ya moto maelfu na maelfu, katekate kila nguvu za giza. The name of Jesus. Kala baboli ya mando robosika. Kala mamonde lebra goske velida bahanto. In the name of Jesus. Amen.
Amina.
Unahisi nini mtumishi?
Ila miguu ilikuwa inauma.
Walikufunga miguu wako.
Miguu ilikuwa inauma, hapo ulivyokuwa unazidi kuomba kuhusu kurudishwa kwenye hiyo shule nilikuwa nafundisha mara ya kwanza. Nikaa nimekumbuka jinsi ambavyo nilikuwa nafanyiwa figisu na vitu vituko tu, nikaa nimeamua kuacha.